Wananchi wa visiwa vya Zanzibar wanatarajia kuondokana tatizo la ubovu wa miundombinu ya barabara baada ya serikali visiwani humo kutekeleza ujenzi wa barabara sita kwa kiwango cha lami zinazoelekea katika mji wa visiwa vya Unguja kuanzia mwakani. Miongoni mwa barabara hizo ni pamoja na Malindi kuelekea sokoni, Mkunazini hadi Mnazi Mmoja, Mnazi Mmoja hadi Magomeni kupitia Amani hadi uwanja wa ndege ikiungana na Mnazi Mmoja. Tupate taarifa kamili na mwandishi wetu.
Hapa ni mjini Unguja, eneo linaloendelea kukua kwa kasi, ambapo uchache wa barabara kuu zinazoingia katikati ya mji ni moja kati ya sababu zinazotajwa kusababisha msongamano mara kadhaa, jambo linalokwamisha shughuli za kiuchumi na maendeleo. Akizungumza na wakazi wa jimbo la Mpendae lililopo mjini Unguja katika kampeni za Chama cha Mapinduzi CCM, mgombea urais wa Zanzibar kupitia chama hicho Dr. Ali Mohamed Shein amesema utekelezaji huu utafanyika baada ya wananchi kumpa ridhaa ya kuongoza.
Barabara ya kwanza ya kiwango cha lami tutaifanyia matengenezo upya kutoka bandarini kule Malindi kuelekea Kinazini hadi Mtoni. Hiyo itatengenezwa upya, itakuwa ya kiwango cha lami kama sasa, ina urefu wa kilomita 11.2.
Katika mkutano huo, mgombea huyo akazungumzia mikakati ya serikali yake inayolenga kulinda na kuhifadhi mazingira ya Zanzibar, ambapo hadi mikakati hiyo itakapokamilika inatarajiwa kugharimu kiasi cha zaidi ya shilingi bilioni 40 za Kitanzania.
Mradi unasimamia usafi wa mazingira katika manispaa ya Unguja na mji wa Chake Chake, mji wa Mkoani na mji wa Wete, ili miji hii iwe safi, iwe nayo waweze kupokea watalii bila manung'uniko.
Awali mkutano huo ulitanguliwa na hotuba ya mke wa rais wa kwanza wa Zanzibar Bi Fatuma Karume na naibu katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM Zanzibar Vuai Ali Vuai, zilizokuwa zikisisitiza juu ya suala la amani katika uchaguzi mkuu wa Oktoba 25 mwaka huu.
Nakwambieni turudisheni hali yetu ya zamani. Tutairudisha vipi? Sote tuwe wamoja, tushikamane.
Endeleeni kwa watulivu, wasikilizeni viongozi wetu wanasema nini. Tumuombe Mwenyezi Mungu atujalie uhai na uzima.
Henry Kavirondo, Channel 10, Zanzibar.